Jioni ya Jumapili kwenye Instagram kuna jamaa mmoja anaitwa Cover T au Mr. Williams alikuwa anaruka live, na katika live hiyo ilikuwa inamuonesha Diamond Platnumz akirekodi ama akiimba wimbo. Alafu kuna producer pale ambaye ni S2Kizzy, kuna jamaa wengine wawili, lakini vile vile alikuwepo jamaa mwenye rasta anapiga gitaa hivi pamoja na Mbosso pia. Studio session ni Zanzibar hii, kama ambavyo unafahamu kwamba Diamond Platnumz yuko Zanzibar akimalizia albamu yake. Amesema jana, alisema kwamba albamu hiyo imefikia 80% kukamilika. Sasa watu wengi sana wameniomba niwaambie hao ni kina nani, maana inaonekana kama ni big deal sana. Ni kina nani hao ambao walikuwa na rekodi muziki na Diamond Platnumz? Sasa nimefanya research yangu na nimegundua hawa ni kina nani. Huyu jamaa anaitwa Cover T au Mr. Williams, ni kama anajielezea kama consultant ama connector. Ni mtu ambaye anafanya vitu vingi kuconnect watu, na ana kampuni yake inaitwa Inno8 Technocorp, masuala ya technology na vitu kama hivyo. Ni Marekani, anaishi Marekani na mambo yake ni hayo, na ni mtu ambaye yupo Zanzibar vile vile, na ndio ambaye akaunti yake ya Instagram ilikuwa inarusha hiyo live ya Diamond Platnumz akiwa na vibe ya kufanya mazoezi kutengeneza wimbo pamoja na hao watu wengine. Na vile vile kwenye bio yake anajielezea kwamba yeye ni producer, na mbele kule akaweka emoji za film. Kwa hiyo huenda ni anahusika zaidi na production za filamu. Na kikubwa zaidi sasa, huyu Cover T anaonekana ni mtu mwenye connection zake, ni mtu ambaye yuko connected na industry, kwa sababu ukipitia page yake ya Instagram utaona kwamba amepiga picha na mastaa wengi kweli kweli, mastaa kama kina French Montana, The Game, Busta Rhymes, marehemu Nipsey Hussle, Migos na wengine. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko very connected na industry ya muziki nchini Marekani, ndio maana anajiita connector. Lakini sasa hii sio mara ya kwanza yeye na Diamond kukutana. Wameanza kukutana bila shaka ilikuwa ni Februari 28 mwaka 2020, aliweka picha ambayo inamuonesha Diamond Platnumz kwa studio pamoja na Alicia Keys pamoja na mumewe Swizz Beatz na huyu Boo ambaye ni mdogo wake Akon ambaye ni manager wa Kanye West vile vile. Sasa katika hii picha ambayo najua kwamba katika hii studio palizaliwa track ya Alicia Keys kwenye albamu yake ya Alicia ambayo ni Wasted Energy akimshirikisha Diamond Platnumz. Sasa aliweka hii picha ambayo inamuonesha akiwa studio pamoja na wote hawa, na akawa ameandika tu hashtag real recognize real. Hii ni hashtag ambayo anaitumia kwenye picha zake zote. Real Swizz Beatz, Alicia Keys, Diamond Platnumz, Boo. It was a vibrant, positive workflow, nothing but bangers. Appreciate all the love in the room. This is what black excellence looks like. No boundaries, we all one people. Western Conference, Ruff Ryders, Los Angeles, Africa, New York. All we do is work. Hashtag Campton, hizo ni hashtag zote. Na katika posti nyingine Cover T ameweka video ambayo haina sauti. Mwanzoni pale Alicia Keys akiwa na mumewe Swizz Beatz. Swizz kama amemkumbatia hivi akimpongeza kwa kazi nzuri, na bila shaka hapa ni Wasted Energy ndio ambayo ilikuwa inachezwa, kwa sababu baadaye unamuona Diamond Platnumz naye huyo akiwa na glasi yake katika mkono wa kushoto, bila shaka ni champagne, akicheza na kuenjoy hapo, bila shaka baada ya ngoma hii kumalizika. So katika hii hapa akaandika real recognize real, Alicia Keys, the real Swizz Beatz, Diamond Platnumz, can't wait for you all to hear the classic that was done in here, to the moon we go. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Cover T ni watu ambao wanafahamiana kabla ya hiyo Zanzibar kukutana, na ndio maana alikuwa yuko free kwenda live. Lakini sasa big deal ni mtu mwingine ambaye anaitwa Chris Goma. Kwenye Insta story Diamond Platnumz ameweka vipande vile vile ambavyo vinaonyesha wakiwa pamoja wanarekodi. Sasa huyu jamaa kwenye Instagram yeye anatumia jina la 9 Goma. Sasa amemtag Diamond Platnumz kwenye hiyo Insta story yake. Ndio huyu ambaye anapiga gitaa. Jina lake ni Chris Goma, na nimefanya research nimegundua kwamba Chris Goma ni msanii mwenye asili ya Rwanda, japo alizaliwa Boston, Massachusetts nchini Marekani na akakulia Toronto, Canada. Jina lake halisi ni Christopher Riangoma Tabaro. Ni mwimbaji na ni mwandishi wa nyimbo vile vile. Ni arranger. Arranger ni mtu muhimu sana katika muziki, na arranger anatakiwa kuwa anajua vitu vingi sana, sababu yeye ndio ambaye Kutanisha wapiga nyimbo ama wapiga vifaa vya muziki vya aina mbalimbali na kuweka muziki kuwa wa pamoja. Ni composer, ni producer na vile vile ni multi instrumentalist, ambaye maana yake ni kwamba anapiga vyombo vya muziki mbalimbali. Anapiga gitaa la bass, anapiga gitaa la solo, anapiga rhythm guitar, anapiga piano na vifaa vingi unavyovifahamu wewe. Na makazi yake kwa sasa ni Los Angeles, Marekani, California huko Los Angeles, California nchini Marekani. Sasa huyu ndiye big deal kwa sababu yeye ndio ambaye kwenye hizo video na ile live ya Cover T alikuwa anapiga hilo gitaa. So inaonekana ni kwamba kuna wimbo ambao wamemchukua huyu jamaa kwa ajili ya kuongeza vionjo vya bass ama gitaa ama sound yoyote, kwa sababu yeye ndio amebobea sana katika upande huo. Ni producer, ni multi talented. Yani huyu jamaa ni talented kinoma noma. Na nikitaka kukudhihirishia kwamba uwezo wake sio wa kawaida, kuna hizi video nimeziona kwenye page yake ya Instagram ambazo anacheza tu, anapiga gitaa la bass, na sometime kuna hiyo video nyingine ya mwisho alibadilika akawa anapiga piano vile vile ama keyboard katika instrument ambayo ipo, so anaongezea hizo za juu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni very talented. Sasa hatujui ni kitu gani ambacho atakifanya zaidi ya tulivyokuwa tunaona kwenye hizo video kwenye album hii ya Diamond Platnumz, kwa sababu yeye mwenyewe vile vile ni mwimbaji na composer pia. Hebu sikiliza na angalia uwezo wake huyu jamaa bwana Chris Goma. So that's Chris Goma for you, multi talented, ana vipaji vingi sana. Sijui wamempataje, wamejuana vipi, lakini naona kabisa kwamba atakuwa na addition kubwa sana kwa Diamond Platnumz kwenye album yake. So tusubiri tusikie nini ambacho amekifanya, na Mbosso je, atakuwepo kwenye huu wimbo ama Mbosso alikuwepo tu katika recording sessions zingine? Excitement ni kubwa sana kusubiria album ya Diamond ambayo ye mwenyewe amesema kwamba kutakuwa na muziki wa aina yake. Kikubwa sasa hivi mashabiki wake wanasubiria vitu kadhaa vya muhimu. Kwanza, jina la album yenyewe itaitwaje? Kingine cha pili, je, kina nani ambao watashirikishwa kwenye album hii? Kutakuwa kuna wasanii wa Tanzania bila shaka kwenye lebo yake watakuwepo, wa Afrika wengi tu bila shaka watakuwepo, lakini je, kuna wasanii wengine kutoka nchi za nje ya Afrika kama Marekani, UK na kwingine? Let's wait. Tumekwishaona Goma, Chris Goma, kuna dalili ya kuwepo watu wengine ambao pengine majina yao ni makubwa zaidi na vitu kama hivyo. Production, kina nani ambao watahusika kwenye production? Achilia mbali S2Kizzy. Unakumbuka kuna wakati S2Kizzy aliweka tangazo na akasema kwamba anahitaji watu watume beat na vitu kama hivyo. Je, kuna undergrounds vile vile tutasikia au maproducer wakubwa ambao wameweka michango yao katika album hii? So tusubiri tuone mwelekeo utakuwaje na album yenyewe itakuwa ina sound vipi. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.